Huko.
Na sisi tuko vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Tunaangalia bado kwenye masuala haya yanayohusiana na ulimwengu kwa ujumla, lakini tumeona Urusi ameweza kuamsha watu waliolala, na katika kulala huko tunaona ushawishi mfano wa bara la Ulaya pamoja na Marekani kwenye nchi hizi za Afrika, ushawishi wao umepungua sana sana sana, na tunaona kuna baadhi ya vitu wameanza kuongea kuwa hiki ni kifo cha demokrasia Afrika, yaani kana kwamba wanatuhurumia sana wa Afrika na demokrasia, kuwa demokrasia ndio inatupa maisha bora, ili hali tunaona demokrasia ya Afrika ni uongo mtupu.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, demokrasia ni laana barani Afrika, Mwakilembe.
Yes, yes. Na sasa hivi nchi hizi za magharibi kama Marekani zimeanza kutetemeka.
Ndiyo.
Tumeona baada ya kuona China kupitia Silk Road Trade Route na win-win situation kuwa imekubalika sana Afrika, huku Urusi na yenyewe inasimama na viongozi wa Afrika katika kushughulika na makundi ya nini ya kigaidi, yes, ambayo kwa asilimia kubwa ni yanafadhiliwa na wao wenyewe hao ambao wamepoteza ushawishi huku.
Ndiyo. Ya kigaidi. Ndiyo.
Na tuliona Ufaransa juzi hapa alikuwa analalamika kuwa Urusi anamharibia huku Afrika na vitu vya namna hiyo, lakini tumeona China amekuja na win-win situation na Urusi amekuja na cooperation to cooperation.
Ndiyo.
Sasa kubwa ni kuwa Marekani amewaita viongozi wa Afrika aende kujadili nao ule mkutano wanaofanyaga kila mwaka, lakini sijajua sana sana wewe hili unalizungumziaje?
Ndiyo. Asante sana mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe.
Mm.
Wanasema kwamba kuna msemo wa wazungu huwa wanaotumia sana siku zote.
Ehe.
Wanasema if you cannot defeat them then join them.
Mhm.
Lakini pia swala la msingi ni wazi kwamba Marekani mwaka 1930 mpaka mwaka 1940 alikuja na sera moja inaitwa Open Door Policy.
Mm. Mhm.
Sera ya Open Door Policy lengo kubwa lilikuwa kwa ajili ya kufanya biashara na Afrika.
Ah.
Marekani alikuwa amejipanga kwa ajili ya kufanya biashara na Afrika.
Mhm.
Lakini mwaka 1960 Marekani huyo huyo akaboresha, akaja na Structural Adjustment Program, kwa maana kwamba SAP. Mwaka 1960 Marekani akaweka masharti magumu sana barani Afrika, masharti hayo ambayo hajaisaidia Afrika isipokuwa yameingiza Afrika shimoni, yameingiza Afrika kwenye shimo la umaskini.
Mm. Mhm.
Lakini pia vile mpaka mwaka 2018 baadhi ya taarifa za Benki ya Dunia na IMF zinasema kwamba asilimia 65 ya Afrika inadaiwa na Marekani na Umoja wa Ulaya, asilimia 65 ya Afrika.
Mm.
Mpaka sasa hivi ni asilimia 2.5 ya Afrika ndio inadaiwa na China.
Aha.
Maana ni kwamba Marekani anaidai Afrika zaidi kuliko Mchina.
Ndio.
Lakini misaada ya Marekani imekuwa ni misaada yenye masharti magumu, masharti ambayo madeni ambayo yamekuwa hayalipiki. Yaani Mwakilembe anakukopesha madeni kwa riba kubwa, na mwisho wa siku unashindwa kulipa madeni yako kwa sababu Marekani wanataka ufuate vile wanavyotaka wao.
Mhm.
Anakupa hela lakini pia anakupangia na matumizi ya hela hiyo husika aliyokupa. Lakini pia vile vile ujio wa China wamekuwa ni mkombozi kwa Afrika kuanzia mwaka 2005.
Eh. Mhm.
Itakumbukwa 2006 ulifanyika mkutano wa kwanza mkubwa sana wa wanawake duniani nchini Beijing.
Yeah.
Lakini pia mwaka 2006 na 7 Mchina alianza kuitisha viongozi mbalimbali Afrika, kwa kwamba Mchina amekuwa ni mkombozi mpya kwa Afrika.
Aha.
Kazi kubwa ambayo Marekani amekuwa ameshindwa kuifanya kwa kipindi kirefu, maana Marekani hajaisaidia Afrika.
Mm. Mm.
Mbali na kwamba Umoja wa Mataifa uko pale, Marekani yuko pale, Umoja wa Ulaya uko pale na mashirika yako, lakini bado Afrika ipo katika umaskini mkubwa wa kutisha. Bado Afrika magonjwa imekuwa ni sifa kwa Mwafrika, umaskini imekuwa ni sifa kwa Mwafrika, siasa chafu imekuwa ni sifa kwa Mwafrika, vita vya wenyewe kwa wenyewe imekuwa ni sifa kwa Mwafrika, mambo ya hovyo yamekuwa yakifanyika Afrika, na Marekani yupo ambaye amejizatiti kama ni kiranja mkuu wa dunia.
Mhm.
Marekani amejipa jukumu la kama yeye ni kiranja mkuu wa dunia, ndio supervisor na ndio msimamizi mkuu wa migogoro yote duniani.
Lakini mbona Afrika ina mbwela mbwela? Mbona Afrika Mwakilembe bado ni mupela mupela?
Mm.
Mwaka wa 60 sasa tangu tupate uhuru, uhuru wa bendera, uhuru wa michongo, bado Afrika imeshindwa kusogea, kupiga hatua mbele. Tunaishi maisha ya shida, utafikiri tumepata uhuru jana.
Mm.
Sasa Mchina amekuja kama mkombozi Mwakilembe, kama mkombozi.
Mhm.
Na viongozi wengi wa Afrika wanaona njia pekee ya kuikomboa Afrika ni kutumia Mchina. Mwakilembe, Mchina anakupa pesa, anakupa pesa za kutosha, lakini pia anakujengea barabara yeye mwenyewe, lakini pia anakuletea malighafi za ujenzi yeye mwenyewe, lakini pia mikopo yake ina bei ya bei nafuu.
Mm.
Japo siku moja yeye sema kwamba mikopo Marekani na Mchina ni kama afadhali na nafuu. Kuna mmoja na nafuu, kuna mmoja na afadhali.
Ah.
Lakini afadhali Mchina sio muongo muongo.
Mhm.
Mchina sio michongo michongo.
Mhm.
Mchina anafanya kweli, ni wewe mwenyewe tuna akili yako.
Sio mjanja mjanja.
Sasa ushawishi wa Marekani umepungua Mwakilembe, sio tu Afrika, ni duniani kote.
Mhm.
Ushawishi wa Marekani umepungua, sio tu Afrika, duniani kote.
So.
Amerika ya Kusini, Marekani kule unaona kama vile ni mwizi tu, ni kibaka, mporaji mkubwa. Itakumbuka Mwakilembe, kipindi cha Trump, Marekani iliingia kwenye mgogoro mkubwa mno na Mexico.
Mhm.
Yaani Trump anataka Mexico ajenge ukuta, atoe trilioni 1 pesa za Kimarekani ajenge ukuta. Yaani mwenye shida ni Marekani, ila anataka Mexico na wajenge ukuta.
Mm.
Ilikuwa ni vurugu, kwa sababu mapinduzi mengi ya Amerika Kusini yamesimamiwa na Marekani, iwe ni Venezuela, iwe ni Argentina, iwe ni Ecuador, iwe ni Brazili, iwe kote huko Peru, si Paraguay, kote huko Mwakilembe.
Aha.
Mfadhili mkubwa wa migogoro ya Caribbean, mfadhili mkubwa wa migogoro ya Amerika Kusini, yote hiyo ni Marekani huyo huyo. Kwa hiyo kule Marekani haaminiki na wala hathaminiki.
Aha.
Na kule pia kuna umaskini mkubwa. Ni sana, yaani Amerika Kusini Mwakilembe ni kama Afrika tu.
Mm.
Hakuna taifa ambalo limepiga hatua kule isipokuwa Brazil, zaidi hapo Argentina kidogo.
Mm.
Maana Argentina na hao Argentina ni manyang'ao tu.
Aha.
Mwakilembe, hivi unajua kama kwenye timu ya taifa ya Argentina hakuna mtu mweusi?
Ni kweli.
Unajua kwamba Mwakilembe kwamba ndani ya Argentina yenyewe hakuna watu weusi.
Eh, kweli.
Kwa nini? Ni wale wale. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba ushawishi wa Marekani sio tu Afrika, ulimwenguni umepungua.
Mm.
Na aliyesababisha ukapungua ni Mchina, sio mwingine.
Mhm.
Nilikwambia pale Mwakilembe, hivi Marekani anapokuwa anawaita hawa ndugu zake, anawaita, anaitisha kikao. Maana umeniambia viongozi wa Afrika wameitwa nchini Marekani.
Ah.
Najiuliza wanakwenda kupewa nini au maneno. Najiuliza Mwakilembe, wanapokwenda kule nchini Marekani hakuna kitu wanachokwenda kupewa zaidi ya maneno, zaidi ya kashfa, zaidi ya maelekezo, zaidi ya amri, zaidi ya kebei.
Ni ni mm. Mhm.
Hakuna jipya nchini Marekani.
Mm.
Na nitashangaa mimi kuna Mwakilembe kwa baadhi ya mataifa yote wanaenda kule Marekani, nitashangaa.
Mm.
Na nakuhakikishia Mwakilembe, sio mataifa yote ya Afrika watakao kwenda Marekani, sio wote watakaoitikia wito, sio wote, kwa sababu Mchina yupo kazini.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, kwa tafasiri nyepesi tu, tafasiri ya kawaida sana, mkombozi wa Afrika kwa sasa si mwingine ni Mchina, kwa sababu Mchina ni taifa la pili kwa uchumi duniani, ndo anayeongoza kwa usambazaji wa bidhaa duniani 65% mpaka ndani ya Marekani.
Mhm. Mm. Mhm.
Marekani kwenyewe Mwakilembe wanatumia bidhaa za Mchina za kutosha, Ndo taifa ambayo inaongoza kuwa na akiba ya dola duniani, ndo taifa ambayo inaongoza kwa uzalishaji duniani, ndo wajenzi wa hii dunia.
Mm. Mm.
Sasa Mwakilembe, utaenda wapi sasa? Kwa Mchina ama kwa Marekani? Marekani ameshakwama, ameshindwa kutatua changamoto za Afrika, isipokuwa amekuwa ni kinara wa kufadhili migogoro na kuweka ama kupandikiza vibaraka Afrika nzima.
Mhm. Mm.
Zama zimeshafika Mwakilembe, watu wamechoka sasa, wameshamjua Marekani kwa kina, wamechoka.
Mhm.
Kwa sasa hivi Mwakilembe, macho yote, nguvu zote zimehamia upande wa mashariki.
Mm.
Kila kitu ni mashariki, kama sio China Uturuki, kama sio Uturuki Irani, kama sio Irani utaenda basi kidogo Urusi, kama sio Urusi basi Saudi Arabia, sio Saudi Arabia ni Korea Kaskazini.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm.
Kila kitu kimehamia mashariki Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo Marekani pia vile vile Mwakilembe, sio labda kwa sababu Marekani uzalishaji umepungua, Marekani viwanda vingi vimefungwa, Marekani kilimo kimekufa, Marekani mambo mengi sana yamekwama. Ndio maana ushawishi wake Afrika unaonekana kwamba hauna maana Mwakilembe. Hasa ukiangalia upande wa Mashariki ya Kati ndio kabisa Marekani hawamtaki kumuona. Hawataki kumuona Mashariki ya Kati. Ukiangalia kule Asia, ndio maana sasa hivi Mwakilembe na Marekani atumia nguvu kubwa sana. Vita nini, ana print makaratasi. Na Mwakilembe nakwambia kitu kimoja. Hizi pesa anazo print Marekani ananunua, unajua.
Sawa.
Marekani ananunua dola. Marekani anachapishi dola. Ananunua na yeye. Katika kila dola kuna senti pale zinakwenda kwa Federal Reserve ambao ni Wayahudi. Federal Reserve iliasisiwa na kuanzishwa na Wayahudi nchini Marekani. Na hawa ndio walioanzisha kitu kinaitwa SWIFT. Mwaka 1973 huko Ubelgiji. Uchumi wa dunia wote uko chini ya Wayahudi. Na Marekani yeye anachokifanya anachapisha pesa, lakini naye pia ananunua vile vile. Katika hizo pesa. Kampuni kubwa ya kubadilisha fedha nchini Marekani ni ya Myahudi. Kampuni kubwa ya kuchapisha pesa nchini Marekani ni ya Myahudi. Kampuni kubwa hata mambo ya Hollywood, Marekani movies Hollywood inamilikiwa na Myahudi. Sawa. Kwa hiyo hata unavyoona mashirika la anga la NASA lile ni Myahudi, sawa? Hata wafanyakazi wengi wa Elon Musk ni Wayahudi, sawa? Kwa hiyo Marekani ya kwamba yeye ndio pia ananunua. Kwa hiyo yani unasikia akatoa milioni 700 anachapisha pesa yule. Wanachapisha makaratasi Mwakilembe. Wakiamua kupa pesa wanachapisha tu pesa na kupa. Ni kuprinti tu wanakupa. Ni kuprinti. Na ndio maana unaona sasa hivi uchumi unakufa Marekani. Unaona dola inayumba, inazidiwa mpaka na rubo pesa Urusi. Na ndio maana Mchina anapanda anakuwa kwa kasi Mchina leo hii. Na ndio maana unaona India anakuwa kwa kasi. Na ndio maana Mwakilembe unaona pia Urusi anakuwa kwa kasi vile vile. Na ndio maana unaona Korea Kaskazini hawamsikilizi Marekani. Iran hawamsikilizi Marekani. Venezuela hawamsikilizi. Afrika hatumsikilizi kwa sababu ushawishi wake umepungua na umeonekana ni ushawishi wa michongo michongo.